Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, hifadhi bora kabisa barani Afrika. Katika pitapita zake, EATV saa moja inapita katika hifadhi hii ya taifa ya Serengeti, na hapa tunapata kukutana na mhifadhi mkuu ambaye anasimamia eneo hili la hifadhi ya taifa ya Serengeti, ambaye yeye kwa nafasi yake ya uhifadhi amewatoa wasiwasi wa Tanzania, wahifadhi na wapenda mazingira wote kwamba mabadiliko ya tabia nchi bado hajaathiri kwa aina yoyote mzunguko na pengine maisha ya wanyama hawa nyumbu na wanyama wengine katika ekolojia na mfumo mzima wa ekolojia ya Serengeti Masai Mara.
Niwaondoe hofu Watanzania na jamii kwa ujumla kwamba mzunguko hautaathirika sana. Malisho ndani ya hifadhi bado tunayo na maji bado tunayo, baadhi ya mito bado inatiririsha maji, na bahati nzuri tumefukua mabwawa ambayo yana maji ya kutosha kwa baadhi ya wanyama, na tutaendelea kufukua mabwawa mengine ili mvua zinazonyesha zikianza kunyesha tuweze kupata maji ya kutosha, lakini tuhakikishe kwamba maeneo ambayo yako ndani ya hifadhi yenye malisho na maji yasiingiliwe na wafugaji.
Endapo hatutapata mvua kabisa, unataka kutudokeza kwamba wanyama hawa hawatafanya ule mzunguko wao kama ambavyo tumezoea?
Mzunguko uko pale pale, kwa sababu mzunguko hautegemei maji na majani tu. Wanyama jamii ya nyumbu sasa hivi wameshafika ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti na wachache wako kwenye pori la akiba la Maswa na eneo la Mwiba, lakini wameanza kusogea kuelekea upande wa kaskazini kidogo ili kufika maeneo ya Ndutu na maeneo ya Nabi ambapo ndio wanazaliana.
Ni mhifadhi huyu ambaye ndiye mkuu wa hifadhi ya taifa ya Serengeti, na yeye kutwa kucha anakuwa katika eneo hili ambalo linapambwa na aina hii ya wanyama nyumbu, ambao kwa mujibu wa taarifa za hapa na pale, mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuathiri maisha yao, hususan wale ndama wanaozaliwa. Lakini amewatoa wasiwasi wa Tanzania na wahifadhi wote kwamba mabadiliko haya hayataathiri kwa kiasi kikubwa mzunguko wa nyumbu hawa, kwa maana ya kuzunguka katika ekolojia ya Serengeti Masai Mara. Hapa ni katika eneo la mji mdogo wa Loliondo ambalo liko jirani kabisa na hifadhi hii ya taifa ya Serengeti, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.